Jambo jamani.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Pili wa Zanzibar, mbele yako ni watumishi wa Tume ya Madini na mimi ni Mhandisi Amini Msuya, ni kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Banda la Tume ya Madini lipo katika maonyesho haya ili kufanya mambo mengi. Tume ya Madini imeanzishwa mwaka 2017 baada ya marekebisho ya sheria yetu ya madini ya mwaka 2010, tulifanyia marekebisho mwaka 2017, ikaundwa Tume ya Madini. Na Tume ya Madini imekuwa inatekeleza majukumu yote yaliyokuwa yanatekelezwa na taasisi nyingine za madini, ofisi za kanda zilizokuwepo, iliyokuwa Wakala wa Ukaguzi wa Madini Tanzania TMA, pamoja na Taasisi ya Uthaminishaji Madini ya TANSOT. Kwa hiyo kutokea kuanzishwa kwa Tume ya Madini, kiukweli sekta yetu ya madini imepanda sana na imekuwa sana. Kwa hiyo tukaona ni vizuri sana tushiriki katika maonyesho haya kutokana na mambo mawili. Moja, katibu mkuu wetu ametuambia tuhakikishe tunaweka miundombinu ya kushirikisha taasisi nyingine pamoja na tume yetu ya madini. Maana yake ni kwamba taasisi nyingine zilizopo pawe na ushirikiano thabiti na Wizara ya Madini. Na ukiangalia Wizara ya Madini imekuwa inatoa products nyingi ambazo zimekuwa zinaenda kwenye utoaji wa malighafi nyingi za viwanda. Tumekuwa tuna smelters ambazo zimekuwa zinafanya kazi ya kusmelt madini, na tumerekebisha kanuni zetu za madini mwaka huu mwezi wa 8, na tumeweka vigezo vya mtu kuweza kusafirisha madini nje ya nchi. Kwa hiyo kwenye vigezo hivyo wadau wanakuja kuwekeza, kuweka mitambo hapa kwa ajili ya kufanya prosesi za mwanzo kabla ya kuweza kusafirisha madini nje ya nchi. Kwa hiyo tukasema tuje hapa ili kuweza kutoa elimu kwa wananchi wote na wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika sekta ya madini ili kuweza kuiweka vizuri na hiyo sekta ya viwanda. La pili ni ukuaji wa sekta ya madini kufikia 2025. Tunataka tuwe tunachangia pato la taifa 10%. Kwa hiyo tumeona wananchi wote waweze kushiriki na sisi katika ukuaji huu. Kwa hiyo tuwaelekeze sekta zote na wananchi kwa ujumla waone fursa zilizopo katika sekta ya madini, hasa hasa madini yetu ya ujenzi na madini ya viwandani. Madini ya ujenzi na madini ya viwandani sasa hivi yamekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta yetu ya madini, na kiwastani ukiangalia mwaka 2018 2019 yamechangia 4% ya mapato katika sekta ya madini na kuwa ni madini ya tatu baada ya dhahabu na almasi. Madini ujenzi yamepanda sana. Kwa hiyo tukaona tuje tuwaambie wananchi waweze kushiriki katika madini haya ya kwetu, na wakishiriki katika madini wanakuwa wanakuza na sekta nyingine za viwanda, sekta za biashara, sekta ya utalii na sekta nyingine. Katika tume yetu ya madini pia tuna maabara ya madini ambayo imekuwa inafanya tathmini mbalimbali za sampuli za wateja. Kwa hiyo tumekuja kuwakaribisha wananchi. Ukitaka kuwekeza katika sekta ya madini inabidi ufanye analysis ya madini. Kwa hiyo sisi tuna maabara ambayo ni bora sana na wataalamu wazuri ambao wameshafanya kazi na taasisi za wazungu, Alexis Stewart. Tuko nao mpaka leo. Kwa hiyo tumekuja kujitangaza, wananchi waweze kutuona na kujua kwamba nikiwa na sampuli nataka kufanyia madini, maabara yetu ipo. Iko wapi na gharama zetu zikoje na tunafanyaje. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Hongereni sana. Hongereni sana.
Sasa mheshimiwa, tunakwenda SUMA JKT.
Na mimi ni kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, naitwa Engineer Amini Msuya. Banda letu la Tume ya Madini limeshiriki katika maonyesho haya ya tano ya biashara ya bidhaa za viwanda kwa ajili ya kufanya mambo mengi. Kwanza kabisa nielezee Tume ya Madini ni nini. Tume ya Madini ni taasisi ya kiserikali ambayo iko chini ya Wizara ya Madini na ilianzishwa mwaka 2017 baada ya marekebisho ya sheria ya madini. Tume hii imekuwa ikifanya majukumu mengi ambayo yalikuwa yanafanywa na taasisi mbalimbali za kimadini za serikali, zikiwepo ofisi za kanda za madini, Wakala wa Ukaguzi wa Madini Tanzania TMA, pamoja na taasisi ya kuthaminisha madini ya vito TANSOT. Toka kuanzishwa kwa tume hii ya madini pamekuwa na ongezeko kubwa sana la shughuli za uchimbaji na sekta ya madini kiukweli imekuwa sana. Na ndio maana Tume ya Madini tukaona tushiriki katika maonyesho haya ili kuweza kuwaonyesha wananchi fursa zilizoko katika sekta ya madini. Kwanza kabisa sekta yetu ya madini ina mpango wa kuongeza pato la ukuaji wa pato, uchangiaji wa pato la serikali na kufikia 10% mwaka 2025. Kutokana na hilo tukaona ni vizuri kufika kuelekeza wananchi Namna bora ya kuweza kupata biashara za madini, ambapo kuna biashara ndogo broker license pamoja na leseni kubwa ya biashara dealer license. Kutokana na leseni hizi za biashara, wananchi wanaweza kushiriki katika sekta ya madini kwa kufanya biashara mbalimbali katika masoko yetu ambayo tumeanzisha nchi nzima. Kutokana na sheria ile ya mwaka 2017, Tume ya Madini imeanzisha masoko katika mikoa mbalimbali na vituo mbalimbali vya kununulia dhahabu. Kwa hiyo kwa kutumia leseni hizi ambazo tumekuwa tunatoa maelekezo hapa, wanaweza kushiriki katika biashara hizo za madini. Pili, sekta ya madini imekuwa inaratibu shughuli zote za madini ambazo tunakuwa tunazifanya sisi. Kuanzia uchakataji wa leseni, mwanzo wa leseni na mpaka kupata leseni na uchimbaji kwa ujumla, ikihusisha utunzaji wa mazingira, matumizi ya baruti pamoja na malipo mbalimbali ya mirabaha.
Gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.